No, nikapata jibu. Nikasema hapana. Kwa hiyo sasa nikaona wewe ndo solution kwa sasa.
Hebu angalia mke wa bosi Katamwa jinsi alivyokuwa anatapatapa baada ya kukosa mtoto.
Ndio. Ndio. Subira.
Yaani baada ya kukaa muda mrefu hakufanikiwa kupata mtoto, ile ambayo akapelekea amehangaika mpaka akamtafuta nani mdogo wake, akampelekea kwa shemeji yake hawezi kulala naye, yoyote kwa ajili ya kupata nini mtoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na yote ilipelekea kwa ajili ya mali, mali isiende mbali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo umeionaje yako kuweka upande wako umeichukulieje?
Tambua huyu ni shemeji yangu, ni mume wako wewe. Kwa hiyo ni ngumu dadangu. Dada, mimi nishakwambia hii kazi basi siifanyi.
Yaani nimejifunza kitu kimoja. Nimejifunza kitu cha kwanza subira. Umenifahamu eh? Subira cha kwanza nimejifunza, na kingine uvumilivu pia, ambayo inabebwa na subira. Uvumilivu unabebwa na subira. Na kingine pia maneno ya kuambiwa. Unafahamu? Unapokuwa na lako simshirikishe mtu mwingine. Kuwa na lako peke yako. Unafahamu? Na kutokuamini pia. Unafahamu? Mungu akutie na moyo, uwe na moyo wa kutokuamini yale ambayo unaambiwa.
Unaniona mimi chizi? Au unataka kufanyaje?
Subira kitu kikubwa sana ambacho pia katika hii movie tunakipata. Kitu ambacho watu wengi sana wamekikosa. Na hata wale ndugu zetu wengine ambao wanafanya mpaka wanaingia katika usaliti kutokana na hii subira kutokuwepo.
Unaona kila kitu kilichopo humu ndani, mali yote hii. Umenielewa eh? Bila kupata mtoto tutakosa.
Kiukweli Joan kafanya mambo kwa pupa mpaka akakutana na usaliti juu yake, kama alivyochukua uamuzi wa kumleta mdogo wake Juli kuja kushare mapenzi kwa ajili ya kumsaidia ili apate kizazi kiendelee. Yaani hilo ni uamuzi mgumu sana kwa kweli, hata ungekuwa mtazamaji ungeweza kwa nini hilo?
Unajua Joan yeye walisimama sana. Yani akili yao ilikuwa mibezi sana kwenye mali.
Ndio, ndio.
Unafahamu? Akili yao ilibezi sana kwenye mali. Yani walitamani kuwa wamzalie yule bwana. Unafahamu? Baada ya kumzalia yule bwana, watakapopata mtoto katika familia yao, umaskini umewaondoka.
Ndio.
Mapenzi ya Katamwa na Mami yamekuja kujulikana baada ya Juli kuingia.
Ndio. Yeah.
Umeona? Na unajua mapenzi kawaida yake, mapenzi yanaposhika hatamu huwa yanapupa na kila mtu anapata kujua. Unafahamu?
Ndio, mapenzi hayana siri.
Mapenzi yana siri, mapenzi yana siri. Na hii mapenzi yana siri sio sisi. Ni toka zamani waliyazungumza haya mazungumzo wazee wetu wa zamani.
Ndio, ndio.
Unafahamu? Kwa maana hiyo tunajifunza kitu kimoja. Tunajifunza uvumilivu, tunajifunza subira, unafahamu?
Ndio.
Tunajifunza kuwa na siri katika moyo wako, katika lile unalolipata. Usimwambie mwenzako.
Ndio.
Unafahamu? Kwa sababu wewe una shoga yako, bibi ana shoga yake. Yaani kila mtu ana mtu wake. Wewe unawezekana ukahisi ni mtu wako, lakini kumbe mtu wako ana mtu wake mwingine. Unafahamu? Ndio mambo yanavyokwenda.
Yeah.
Unafahamu? Kwa maana lipo la kujifunza katika hii movie yetu nzuri ambayo imetrendi, unafahamu, ambayo iko mjini na imeshika hatamu. Kila mtu anaiulizia, kila mtu amepata kuipenda. Ndugu Msaliti. Eh bwana, usikose kuangalia episode ya kwanza mpaka ya mwisho.
Usikose katika episodi ya kwanza mpaka ya mwisho.
Pita kupitia Bingwa Katamwa YouTube. Umeipata hii movie. Endelea sana kuiangalia hii movie ambayo imetrendi, Ndugu Msaliti.
Tuendelee kuipenda, tuifuatilie kwa pamoja.
Ehe. Ya, hatari sana. Ndugu Msaliti.
Ili uniridhie moyoni.